Wanasema kwamba mchezo wa kwanza utakuwa ni wa kuhakikisha wanakata tiketi mapema, kwa maana kwamba wapate ushindi mzuri ili mechi ya pili ikawe ni kama siku ya burudani tu.
Mm. Mm.
Huo ndo ujumbe wa Young Africans kuja kwenu. Nyinyi hicho kitu mnakipokeaje?
Huo ujumbe ni wa maneno, vitendo viko tofauti. Wangoje dakika 90 watajua nani atakuwa mbingwa. Waje tucheze, wasiseme, waje uwanjani.
Msije kuchukua dozi ile,
Mm.
maana kuna dozi ambayo inaendelea.
Sisi hatuna oga na Young Africans
Mm.
Alisema mimi nilichopenda.
na tutaandika historia.
Mm.
Unaona Young Africans imepiga timu kama Galaxy, sijui imepiga timu kama Kaizer Chiefs,
Mm. Mm.
wakaikosoa Simba na Azam. Sisi tumeshaona ile ni timu nachezea kwa viungo, wanakuwa wana wachezaji mbili wanacheza namba 10, panakuwa na wengine wanaweza cheza namba 8, mmoja Nzengeli anarudia kwa namba 6. Tumeshasoma jinsi Yanga inacheza,
Sasa mmesoma na mmegundua
tumeshagundua.
Mm-hmm.
mnavyo vitu vya kuwazuia.
Ngoja sasa mtaona application kwenye uwanja. Sawa sawa.
Sasa mimi ninachofurahi ujue ni kwamba huu ndo muda wake wa kuongea mapema. Vitu vikishakuwa tofauti baadaye ni ngumu kuanza kueleza.
Sasa wewe tukutane half time, tuchangie kahawa pale uwanja,
Hivi
Half time pale.
alafu tumpigie Mauridi
Vital'O ndo
Mm.
au
Nasri.
Nasri hapo.
Nasri.
mmecheza, nimeangalia mechi yenu.
Nasri ndo kwanza amenipokea hapa, kuna miaka hapa kwenye Wasafi na
Nasri amekupokea wa kwanza kabisa. Mm.
Nimeangalia mechi yenu dhidi ya Pamba.
Yusuf.
Mm. Wana kitu.
Kitu
Swali nzuri sana, swali nzuri sana.
Sema wana kitu, wana kitu.
Hivi sasa mtu akikupa, akikualika, anakubana vizuri, unakula, unalala, anakudumia vizuri, Mheshimiwa Saidi Mtanda anakupokea, anakukaribia.
Mm. Mm. Nakuhudumia vizuri, unalala kwao, Anakukarimu.
Sasa sisi unataka sherehe yake tuiue?
Tuitibue. Jibu nalo sasa Jojo hapo.
Watu wa Pamba, wa Mwanza wenye wametupenda sana wasiriki.
Mm.
Sisi hatutaki kama Watanzania watapata shida kwenye mchezo wa kirafiki.
Mm.
Sisi tunaweza pigwa kila mechi, lakini hatuwezi poteza ile mechi ya Yanga. Tunaweza poteza mechi ya kirafiki kama tunacheza na Bumamuru ya Burundi, Rukinzo, Musongati, Interstars, Mashujaa. Lakini kwenye tunajua kwamba tunaweza cheza mechi na badilisha maisha yetu, bora tufie uwanjani.
Una swali Jobu?
Jobu mwenyewe katepeta.
Kaye katepeta.
Tunasubiri. Mimi nilichofurahi si kama nimesema,
Sasa msikilizaji mmoja ameniandikia anasema baada ya mechi anasema mwalikeni tena msemaji wa Vital'O. Na uzuri na kwa sababu bado nataka kusema hivyo hivyo kwa sababu hao wanacheza mechi zote mbili Dar es Salaam.
na kwa sababu bado atakuwepo
Kwa hiyo hawaondoki hao.
Mimi namaliza kazi siku ya Saturday, narudia kazini.
Hapa hapa.
Juu siwezi bana mimi siku ya 20 kama sioni ushindi. Mimi niko mkurugenzi wa Radio Burundi, niko na kazi nyingi kule, mambo za kibiashara na business.
Mm.
Juu kule kuna hata wa businessman na shauri kwenye promotion.
Mm-hmm. Na we ni mmoja wa wafanyabiashara wakubwa pale Burundi.
Pale Burundi.
Mimi niko MC, niko tena na shauri. Kuna watu wakiandaa matamasha wananiomba ushauri kule kibiashara.
Okay.
Arsene Buchuti.
Buchuti huyo.
Yes.
Buchuti, wewe ni nani pale Vital'O?
Okay, mimi ni msemaji wa timu mhusika na mambo ya marketing na communication.
Wewe huyu ni communication, lakini pia anahusika na masoko. Unaona bwana,
Lakini pia ni
Niko
ni
msemaji.
msemaji.
msemaji. Na hiyo jezi ulovaa ndio ya Vital'O. Ndio jezi yenu halisi kabisa.
Yes, ni timu ya Vital'O, ndio jezi yetu away.
Kumbe jezi yao ni zambarau hawa.
Zambalao.
Mbeya City hawa,
Yani tunaifananisha kama Mbeya City hivi.
Naitwa Arsene Buchuti. Okay.
Mm.
Kuna na timu Rwanda zinavaa hivi Goria.
Igo.
Piko na ingine inaitwa Sunrise.
Hii rangi mnaipenda sana.
Kule East Africa imetamba.
Imetamba. Bana, mnakuja kukutana na Young Africans. Mmeshaisikia Young Africans? Mmeshaiangalia Young Africans?
Naweza sema kwamba sisi maandalizi yetu ya mazoezi tuko vizuri kisaikolojia.
Ndio. Mm. Oh.
Sisi hatuhofii timu ya Young Africans.
Mm.
ila mnaiheshimu Yanga.
Na Young Africans naheshimu Vital'O.
Yaani na Yanga pia wanaheshimu Vital'O.
Mwaka 2013 tumekuwa ubingwa wa CECAFA, Young imekuwa.
Yeah.
Mwaka wa
900 ndio.
1992 Tumecheza ile finale ya Championship ya Afrika. Yanga ikufika kwenye hiyo hatua.
Ah, kombe la washindi wakati ule
Kombe la washindi.
92, yani hapo Nasri anazaliwa.
ilikuwa wakati ule kabla baadaye Mm.
Lakini Watanzania wamefurahia mwaka jana kwenye Vital'O imefika mwaka 1992.
Yaani sisi ile tulivyoshangilia sisi Yanga kufika fainali, nusu fainali kombe la shirikisho.
Kombe la shirikisho. No, ya shirikisho.
Wao wanasema walifika mwaka 92.
92.
Hi.
Hey.
Bwana Vital'O wao.
Uliza wazee wa zamani wa Yanga, Miambeni, Simba, Pamba, wanaijua Vital'O.
Wanaijua Vital'O. Hata mimi naijua Vital'O, mimi naijua.
Vital'O imelea wachezaji ikawapandisha vipaji vyao kama Erasto Nyoni mbele ya kucheza kwenye NBC. Vital'O imecheza emo wachezaji kama Yusuf Lule, Tambo ya Misi, Jonathan
Hamisi.
Mavugo.
Nahima na Rodi Mavugo, kina Emerini Mubona Kadogo, Gilbert Kaze.
Lloyd Mavugo we bwana.
Mm.
Ni timu yenye inakuwa na historia kule Burundi.
Mm.
Sisi ndio wa kwanza kwenye huyu mwaka, na watu wengi wanaweza dharau Vital'O kuona tumekuwa tunamaliza miaka 8
Mm. Mm.
Bila ubingwa.
bila ubingwa, lakini sasa huyu mwaka tumegeuza mambo.
Mm.
Mm.
Sports Arena.